Ibana, haya mambo sometime inabidi tukae kwa kuiangalia tu kwenye mitandao yanavyoenda. Haya mambo yana wenyewe. Of course, Juma Lokole ameweza kumvaa tena Mwijaku, barozi influencer mwenye ushawishi namba 1 hapa East Africa na Tanzania. Hii ni baada ya Mwijaku kuonekana kuzidi kuendelea kusilibia misumali kule katika mitandao ya kijamii katika sakata ambalo sasa hivi inaonekana watu kulisahau. Hii ni issue ya Diamond pamoja na Zuhura. Sasa masaa machache yaliyopita Mwijaku aliweza kuandika Insta story pale kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kudai ya kwamba Diamond na Aslay yule dancer wa Zuchu kuna kitu kinachoendelea, na ndio maana anasema kwamba ile alichokifanya Diamond kwa Aslay ni ku disrespect kwa wife, yani ni kumshushia heshima Zuchu asingeenda kutembea na dansa wa mke wake Aslay. Tunafahamu kwamba Aslay ni dansa mkuu wa Zuchu katika mambo yote ya kiburudani. Aslay hupewa nafasi kubwa. Sasa yeye Mwijaku anasisitiza jambo lake kwamba Aslay pamoja na Diamond kuna something ambacho kinaendelea, kuna kitu ambacho kipo kinaendelea. Sasa aliweza kutoa ufafanuzi. Sasa hapa anachokifanya Juma Lokole ni kuweza kuzima hizi propaganda ya maneno ya DC wa shuhuri influencer namba 1 kutokea hapa East Africa na Tanzania, kwamba amemuomba kwamba aachane kabisa na mambo yasiyomuhusu. Yaani Juma Lokole amemwambia kwamba Mwijaku, izimishe kama azikuhusu, unaweza ukakaa nazo kimya kabisa, ya mambo watu washayasahau. Bana, mambo ni mengi huko. Haya mambo kuna muda unatamani uyakalie kimya, lakini mambo ukiyatazama kwa upande wa tatu yanazidi kuwaka moto. Bana, subscribe katika YouTube channel yetu wa kwanza kupata taarifa zote za kiburudani kutokea ndani ya mipaka ya Tanzania. Mpaka pale baadaye kwa habari zaidi.